Kwa hii kazi yangu ya necklace nilianza kujifunza mwezi wa 5 2021. Hii sasa ni kuanza kusudi niendelee kuinua job yangu na hiyo skills ndogo ndogo niko nazo niendelee kuzijaza jaza, nione either ile itakayokuwa inavuma kwa zote ambazo niko nazo kwa kichwa, kusudi nipate kuishi maisha ambayo yanatakikana niishi. Kwa sababu kwa saa hii kweli naishi maisha kama ya mtu yuko porini. Sasa ningehitaji nijaribu juu chini kusudi nipate ku uplift my life.
Ziko tofauti ama ni the same?
Ziko tofauti. Mimi naendaga town nanunua beads, alafu nakuja nazitengeneza hapa.
Labda mtu yule ambaye anataka kununua necklace yako, kidogo unaweza onyesha necklace tofauti tofauti na bei yake.
Especially kama hii inauza 200. Hii ni 200 na mwisho 150 hapo hapo. Tuseme zote ni zinaenda na 200. Na hii hizi aina hizi ni 100.
Changamoto zipi ambazo unapitia wakati ambapo unapotengeneza hizi vitu?
Changamoto ni kutopata pesa ya kununua hizo material, hizi beads. Sababu ziko bei juu na pesa inakuwa haipatikani. Hivi ni kujisukumia tu kusudi maisha yakuwe vizuri.
Wakati ambapo unaona kwamba uko na necklace hapa tena mzuri sana na kuna mtu pale nje ambazo labda alikuwa anatarajia kununua, labda unaweza mwambia aweze kufanya aje?
Yule mtu angehitaji kitu kama hii, ningempea namba yangu ya simu, si ndio? Hiyo ndio rahisi. 0702 897 257 ndio unaweza kuwasiliana na mimi ikiwa unahitaji, hata ikiwa unaweza pata soko, unaniweza kuni contact, alafu tunaweza kuendeleza biashara.
Okay. Na labda unaweza mwambia unapatikana wapi?
Na inapatikana Olepolos, karibu na shule inaitwa St. Monica.